Summer. Sikumbuki, ilikuwa tarehe 23 Novemba. Sasa hivi kwa kichwa sikumbuki ilikuwa summer, ilikuwa winter. Hapana, ilikuwa fall. Fall ni wakati majani yanaanza kuanguka, kwa hiyo tunaenda kuingia winter. Nilipokea simu, na kwa sababu sikuwa na namba ya Magufuli kwenye simu yangu, haikuleta jina, na kwa sababu sijawahi kuongea naye muda mrefu, sikuweza kutambua kwa sauti. Akanisalimia kwa kawaida yake tu ya kusalimia. Naamini watu wengi kama hujagombana naye, Magufuli ana tabia ya kusalimu vizuri. Sina hakika kama kuna mtu anaanza kukusalimia alafu anakugombeza pale pale. Alisalimia vizuri, kaniambia baada ya salamu, Dr. Slaa, nimekuteua. Sasa nimeshamjua ni Magufuli, kwa hiyo nikawa attentive zaidi. Nimekuteua, hajataja ameniteua kuwa nani. Nimekuteua, sio kwamba ninahitaji kibali chako. Please note these words. Sio kwamba ninahitaji kibali chako, nimekwisha kufanya uamuzi, lakini sitaki baada ya kutangaza dakika 5 baadaye tuanze mimi na wewe kulumbana kwenye vyombo vya habari. Unaweza kupata pale mentality behind that statement. Huyo ndiye Magufuli. Hapo unatambua kitu kimoja kikubwa sana. Kwanza ni jasiri kwamba anakuambia tu nimeshakuteua, hivi nikimwambia sitaki, lakini anakuambia sio kwamba nataka kibali, nimeshafanya uamuzi. Unamjibu nini? Huyo ni rais wa nchi. Kabla sijamaliza, sijamuuliza au sijafikiria kichwani nichukue hatua gani, akakata simu. And that was the end of it. 5 minutes down the line, nilichoshtukia kwenye simu yangu, messages za pongezi zinaanza kuingia. Sasa imagine, huku ameshaamua, anamenipigia simu, haingojei kibali changu. Kumbe wakati ananipigia press release ilishatoka na ilishapelekwa kwenye nadhani press houses, lakini kibali changu hana. Unapata picha gani? Ni mtu ambaye anataka vitu vyake awe na uhakika, si mtu wa kutegemea challenge. Hataki challenge, na ndivyo nilivyojifunza hata baadaye. Sasa whether it's positive or negative, kwamba rais apokee challenge is something else, lakini unampima rais wangu ndivyo alivyo. Na mimi nikanyamaza, sikuwasiliana naye mpaka mwezi Februari mwaka uliofuata 2018. Lakini hili pia linikumbushe uchungu mkubwa kidogo nilioupata, na labda serikali kwenye hili mtusikilize. Serikali mmetunyima wa Tanzania nafasi ya kumwombea baba yetu tunayempenda kwa Mwenyezi Mungu katika kipindi kigumu cha maisha yake alipokuwa anaumwa, kwa kutuficha taarifa. Msiogope nikitamka hivi, kama nitakamatwa nitakamatwa mimi, lakini msiogope. Serikali ni ya kwetu. Lakini ni kweli Wakristo, sina hakika sana kwa Waislamu. Wakristo, kama kuna wakati tunatakiwa kumwombea mtu ni wakati wa mwisho wa maisha yake, anapokuwa kitandani dakika zake za mwisho. Tunakuja kuambiwa amefariki, lakini tunajua kwamba alikuwa anaumwa kwa siku kadhaa kabla ya pale, na kile ndio kipindi tulitakiwa tujulishwe, Huyu ambaye alipenda madhehebu ya dini, kila siku ya Mungu alienda kanisani au msikitini. Kwa nini unawanyima Watanzania hao fursa na nafasi ya kuwaombea kwa kadiri ya imani zao? Kwa hiyo hii iwe ni fundisho, imetokea, hatuwezi kurudisha nyuma, lakini tunaomba serikali muwe makini, hamwezi kuhodhi imani ya binadamu. Hata kama ni kiongozi ana imani, ana wafuasi na ana vitu ambavyo vinatakiwa viende kwa mujibu wa imani yake. Kama aliweza kwenda Jumapili zote kanisani, aliwafuata Waislamu wakati wa sasa, hao Waislamu na Wakristo walishindwa nini kurudisha shukrani? Kama alichangia msikiti, wangelitaka kumwombea sana siku anaugua, Mwenyezi Mungu aweze kuongeza maisha yake. Hatuwezi kuingilia ya Mungu, lakini ndio jukumu tulilopewa na vitabu vyetu vya dini kwamba tuombeane. Sasa hiyo iwe ni kama fundisho tu, lakini nawapongeza Watanzania kwa jinsi walivyoonyesha upendo wao. Kilichotokea wakati wote wa maombolezo ya kitaifa, iwe Zanzibar, iwe mikoa ile aliko mwili wake ulikopelekwa, Watanzania walishikamana kama sisimizi, walionyesha upendo wao. Na kwa kila mtu aliyekuwa ananiambia alikuwa na maadui wengi, nilikuwa namwambia hebu fungua TV yako, zile clips za TV zilizorekodi umati wa watu katika vituo vyote ambavyo mwili wake ulipita. Sisi ni binadamu, mengine tunayajifunza pale yanapotokea. Unapoona mamilioni ya watu wanakuja kwako, ujue kulikuwa na kitu, usitafute zaidi ya pale. Kama una moyo mkuu, kama una moyo unaofunguka kwa jicho la imani, na mimi naamini Watanzania wana mioyo inafunguka kwa jicho la imani, ulipaswa kujua huyu mtu ni mtu wa aina gani. Mheshimiwa Profesa, jana tumeongea sana, usikasirike nikirudia hapa pia. Na baba yangu amenichokoza zaidi hapa kwa pepa yake nzuri sana, lakini nadhani imetambua kile nilichosema jana. Vyuo vikuu viwe chemchemi ya machapisho. Nikimuuliza dokta, hivi wangapi wanajua hiyo pepa yako? Hata uwepo wake tu, wangapi? Na bahati mbaya amezungumzia sana, akaelekea kwenye mrengo wa chama. Na bahati mbaya Dr. Slaa hana chama. Kwa wale ambao hamjui, naomba niiweke clear. Dr. Slaa hana chama tangu tarehe 1 Septemba 2015 nilipojiuzulu katibu mkuu wa Chadema. Mimi siko chama chochote, lakini na niliweka wazi siku ile, katika masuala ya taifa mimi bado Mtanzania na nitatoa sauti na kauli yangu katika masuala yanayohusu taifa langu, na nitafanya hivyo bila uoga wowote, kwa sababu taifa ni letu sote. Sasa Mheshimiwa Profesa, tuna challenge kubwa sana.